Barabara hii inaunganisha kata mbili, kata ya Kihagara na kata ya Riwundi. Mpaka barabara imefunguka na kupitika, gharama imekuwa jumla milioni 220. Barabara hii tangu uhuru haijawahi kupitika. Kwa hiyo ni jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa kuwekeza fedha. Tumetumia fedha za matengenezo ya barabara kutoka mfuko wa barabara kwa maana Road Fund, lakini pia tumetumia fedha za tozo.
Tangia kijiji hiki kianzishwe, mitihani yote shule ya msingi Ndonga iliyokuwa inafika Ndonga tulikuwa tunaipokea nje ya kijiji hiki, aidha kwenye kata jirani ya Kihagara. Mitihani yote ya kitaifa hiyo, nazungumzia mitihani yote ya kitaifa kuanzia darasa la 7 mpaka darasa la 4. Lakini kufungua kwa hiyo barabara ya kutoka Njambe kufika Ndonga imeleta kama ukombozi kwenye kijiji. Na sasa nikizingatia kwamba hiki kijiji tangu kipate uhuru 1961 haijawahi kufika gari kwenye eneo hili. Wanaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwakomboa wananchi wa hiki kijiji. Cha Ndonga kiko kwenye kata ya Riwundi, kina jumla ya kaya 311 na kina wakazi 1088.
Mungu akubariki, akubariki. Hatukutegemea. Wazee wengi wamekufa, hakuna barabara, hakuna umeme. Leo gari linapita, yaani ameshuka malaika. Hata siku moja huku Ndonga imepita gari, umefika umeme, wala kujenga dispensari. Leo sisi tumepata barabara, gari linapita, umeme unawaka. Nashukuru, asante sana.
Na kama mmesikia ushahidi mwingi kutoka kwa wananchi, ni kweli wananchi wengi walipoteza sana maisha yao kipindi hicho, sababu kuna mtu anataka kuwaishwa kwenda hospitali, lakini hiyo huduma alikuwa haipati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake hiki cha mwaka mmoja na tunasikia taarifa ya meneja ameweza kutoa pesa zaidi ya milioni 210 ambazo ndio zimeifungua barabara hii kutokea kule Njambe mpaka kuja kuunganisha kijiji cha Ndonga ambacho kiko kwenye kata ya Riwundi. Na kijiji hiki kilikuwa kama kiko kisiwani, kwa sababu kwenda makao makuu ya kata ilikuwa inabidi tena aidha watumie mtumbwi kwenda, au kama ni kwa njia ya barabara warudi tena wapande mtumbwi waende mpaka Njambe, alafu watafute usafiri wa kwenda makao makuu ya kata.
Jambo hili ni la neema sana kwa ndugu zetu wa Ndonga, ndugu zetu wa Njambe na ndugu zetu wa kata hizi mbili, kati ya kata ya Kihagara na kata ya Riwundi. Lakini hii ni neema kwa ndugu zetu wa wilaya ya Nyasa kwa sababu mtandao wa mawasiliano ya barabara sasa unaendelea kufunguka. Sisi tuliwaahidi mkichagua CCM tutahakikisha ufunguaji wa barabara hii utakuwa ni kipaumbele, lakini serikali italeta umeme, italeta maji, italeta zahanati na kadhalika. Leo hii nafurahi kuona kwamba ahadi ile ya serikali yetu imeshaanza kutekeleza. Ufunguaji wa barabara hii imekuja pia na umeme, huduma ya umeme imewafikia, na nimeona baadhi ya wananchi wameshaanza kujenga nyumba bora, wameshaanza kuunganishiwa umeme na TANESCO.